And all the time. God is good. Nene wa Kristo roka. Asante. Nafurahi kurudi hapa mara ya pili mwaka huu. Sijui kwa nini Father akiniambia nirudi tena. Nilipokuwa hapa juzi tulisherehekea pamoja, na sasa ameniambia nirudi tena kwa minajili ya kufanya harambee yetu ya kujenga multipurpose hall, ukumbi wa mikutano na uenezaji wa Injili. Basi nataka kuchukua nafasi hii kwa mwaliko huu na kwamba Mwenyezi Mungu atatujalia tuweze kutimiza yale ambayo tumekusudia kutumia siku ya leo. Masomo ya leo kama ulivyosikia sio yale ya desturi, yamechaguliwa kulingana na harambee yetu ya leo, kuonyesha tangu Agano ya Kale watu walikuwa wanakusanya pesa kwa kujenga hekalu la Mungu na mambo yanahusu Mwenyezi Mungu. It is not new in the New Testament. Like the Old Testament, the Jerusalem was destroyed and they all got together, wakaweka kasha mahali mtu atakuwa anaweka pesa zao. Tumeambiwa katika masomo ya leo, mfalme akaamuru na wakafanyisha kaza kasha, wakaliweka nje mlangoni mwa nyumba ya Bwana. Watu waliambiwa kutoa mchango wao kwa sababu ya kujenga hekalu la Mungu. Maakida wote na watu wote wakaleta mchango wao na kutia ndani ya hiyo kasha. Kitabu cha Mwenyezi Mungu kinaendelea kutuambia kwamba walipoona kwamba pesa zinatosha, ndipo Yoashi na Jehoiada wakaamuru kazi ianze ya kujenga hekalu la Mungu. When they collected enough money, sasa tuanze kujenga. Nao wakawaajiri mawaashi na waseremala ili kujenga nyumba ya Bwana. Nao hao pia wafua chuma na shaba alianza kuitengeneza nyumba ya Bwana. Hivyo mafundi wakafanya vile vile kama alivyofanya kujengea Mungu Mwenyezi Mungu nyumba. Na sisi tumefika hapa leo sio kumjengea nyumba, si wa huzuni au kwa kulazimishwa, maana Mungu humpenda yule mwenye kutoa kwa furaha. God loves a cheerful giver. Unaitolea kwa nguvu kabisa, si kuingiza mkono katika mfuko na kutafuta ile pesa kidogo ndio utoe. Mara nyingine it takes a long time to make the collection because people are choosing the smallest coin they have in their pockets. Leo Paulo anatuambia kwamba tutoe kwa furaha, give cheerfully. Wakati ule Paulo alipotoa hiyo barua, aliwaambia, alikuwa ameandikia watu wa Korintho. Kanisa changa la Yerusalemu lilikuwa na shida za kifedha. Mtakatifu Paulo akatuma Titus na ndugu wengine kuomba mchango wao kutoka kwa Wakristo wa Korintho, na walitoa. Na sisi pia tunaomba Wakristo wetu wa parokia hii na walioalikwa wasaidie kusanya pesa za kusaidia parokia yetu. Tunapokusanya pesa kujenga ukumbi wa parokia, yaani multipurpose hall, ambapo itatumiwa kwa miradi mbalimbali ya parokia yetu. Huko mambo ya Injili yatahubiriwa, mikutano ya vijana itakuweko, kutakuwa na mikutano ya wazee nyumbani kule, kama tutafundisha mafundisho mbalimbali ya ndoa na mafundisho ya watoto. Kuna njia ingine nzuri kuonesha njia kuliko hiyo hakuna. Basi tujitolee kabisa. Mko tayari? Basi Kila mmoja aseme kama alikuwa anakusudia kutoka, kama alikuwa anataka kutoa shilingi 500 utoe 1000. Kama nilikuwa nataka kwa 1000 utoe 2000. Mbona unainama? Kama ulikuwa unataka kwa 5,000 utoe 10,000. Kama unataka 20,000 utoe elfu, hapana 30, 40. Double. Kwa sababu umeelewa labda zaidi umuhimu. We must not only build our churches, but support our priests and the needs of the church. Hii ni amri ya kanisa ya kutoa zaka, kuruta matega. Hayo yote ni amri ya Kristo mwenyewe katika Injili. Kwa hivyo tunatazamia kwamba baada ya misa hii ni kukusanya pesa na kuweka pamoja na tuanze kazi hiyo. Baada ya siku mwezi moja muniite nibariki nyumba hii. After 1 month utamaliza? Acha kwanza zitoke. You must give. Na tunapotoa pesa kama hizo, we are just returning what the good Lord has given us. Kuna wimbo moja tunaimba wa Kikuyu, iko moyo wako mohe gucokia iria kuheire. Ruta muhothi waku ciana ciothe ndathimi aciari na arata. Nawe ĩhote gũtherema kana ya Wamunyire guoko. Barake lazima unyoshe mkono utoe kwa moyo mkunjufu. Kwa nini? Everything you have has come from God. Imani yako, afya yako, pesa zote zinatoka kwa nani? Ni kumrudishia. You are just kikumuhe kumuhe ni ngatho gucoka, unamrudishia asante kwa ile kidogo ambayo unatoa. Kwa hivyo ni lazima siku ya leo tufanye makusudi ili siku hii yetu ifane baada ya muda mrefu tujue kwamba tutakuwa na multipurpose hall. Yesu alinung'unika alipoona watu hawana shukrani. Aliwaponya watu 10 wenye ukoma. Wangapi walirudi? Moja tu. Yesu akasema watu 10 walitakaswa, sivyo? Wale 9 wako wapi? Hakupatikana mwingine aliyerudi kumtukuza Mungu ila tu huyu mgeni. Na sisi anatuuliza maneno hayo hayo siku ya leo. Katika harambee hii anatuuliza sehemu kidogo tu ya yale mali ambayo tupatia sisi. Siku za nyakati wa kusaidiwa na misionari zamani, misionari alifika hapa akatujengea makanisa, wakajenga kila kitu, tunaangalia tu. We are the church. Sisi ni kanisa. We are the church. Sema hivyo. We are the church. Mwambie aliye karibu, you are the church. You are the church. Wewe utoe msaada. Na mlipo unavyoketi namna hiyo, hata hivyo hapa atoe kukaa namna hiyo, mwambie ulisema we are the church. Awe atoe pe akikaa naangalia mpaka asitoke yoyote, wote wakae mpaka tutoe pesa zimalizike, si ndio? Na wale ambao wanatoka kabla harambee, askari wako pale washikwe kwa lazima. And that's against the constitution. You can't do that. Basi siku ya leo tunakumbushwa.
Vile vile jambo la muhimu lingine kwamba ni lazima kujenga kanisa lisiloonekana. Tujue kuwa tuna jukumu kubwa kujenga roho zetu, kututakatifuza kila siku, kila wakati, kwa sababu tumeitwa katika kwa ufalme wa Mwenyezi Mungu. Unajenga, unafanya haraka kanisa lako wakati unapoamka asubuhi, unasali sala yako asubuhi, saa 6 unasali jioni, unapokea sakramenti, unajenga kanisa. You are building your church. Kwa sababu Paulo ametuambia we are the temples of the Holy Spirit. Sote ni hekalu ya nani? Roho Mtakatifu. And therefore we must build this church, making it pure, making it chaste, kwa sababu sisi sote tumeitwa kuwa watakatifu. Mtakatifu anatuambia kwamba si kila niambiaye Bwana Bwana ataingia utawala wa Mungu, ila ni yule tu anatimiza mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Na katika somo la tatu leo tumesoma vile Yohana Mbatizaji kuhubiria Mafarisayo na Masadukayo umuhimu wa kutubu dhambi zao na wabatizwe. Tumesoma hivi: siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, kwa sababu huyo akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kutengeneza njia ya Bwana si jambo lingine, roho zetu kuwa katika neema ya utakaso, sanctifying grace. Basi tunapaswa kuzingatia hayo yote katika kanisa letu. Tunapojenga kanisa, tujue kwamba haitoshi kuwa na kanisa, lazima tujenge makanisa rohoni mwetu, tukianza na kanisa la nyumbani. Hapo ndipo mambo yote yanafanyishwa. Wakati wazazi wanapendana na wanapenda watoto wao, kuelimisha wanavyopaswa, wanafanya, hapo ndipo kanisa lipo katikati. Linaenezwa vile na ya kufika pamoja katika jumuiya, na sio sababu tunapojenga ukumbi wa tunajenga small domestic churches, wanakuja pale kuendeleza kazi ya wokozi, na hiyo tunaita sanctification of soul. Miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, anatuambia Mtakatifu Paulo, basi ambayo mlipokea kutoka kwa Mungu, nanyi basi mali yenu wenyewe, mlinunuliwa na bei kubwa. Kwa hiyo itumieni miili yenu kwa ajili ya kumtukuza Mungu. You are the temple of the Holy Spirit. Mwambie aliye karibu na wewe, you are the temple of the Holy Spirit. Utake usitake. You are the temple of the Holy. Ndiyo sababu lazima tuheshimu hii hekalu ya Yesu Kristo. Ndiyo maana tunasema harambee ya roho zetu ni ya daima. Wengine wanasema nitatoa pesa zangu niende zangu. Hapana, Jesus does not need your money anyway. He needs you. Kwa hivyo ni vizuri kutoa harambee kama utavyotoa, lakini kujua wewe usitoe na uende waseme nimeachia pesa zao, niachie niende zangu. Hapana, Jesus is still calling you to continue with the spiritual harambee that you have started. Na kwa njia hiyo basi tunafanya harambee katika mahekalu yetu, tunafanya harambee katika nchi yetu, na tunatimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu kama mlivyosoma the introduction iliyosema sasa kupendana na kusameheana. Na tunaonyeshaje kwamba tunampenda Mwenyezi Mungu? Yesu anatuambia waziwazi tuwe na mapendo kwa jirani. Watendeeni wenzenu yale unataka wao wakutendee ninyi. Hii ndiyo maana ya sheria na mafundisho. Na mahali pengine katika Injili Anatuambia, nilikuwa na njaa ukanipa chakula, nilikuwa na kiu ukanipa maji, nilikuwa na vazi ukanipa nguo. Whatsoever you do,
The least of my brothers,
that
you do unto me.
I was hungry, you gave me to
eat. When I was thirsty, you gave me to drink. Now enter into the home of my Father.
Whatsoever
you do to the least of my brothers,
Love is the closest we ever get to life and to God. Not to love is simply to exist, not really to live. Not to live is to be dead, bereft of meaning of life. Kwa hivyo sisi tunataka kuwa na life. If you don't love, you have no life. If you don't forgive, you have no life. Unaweza kukuta unafanya njia ya msalaba na kadhalika. It has no meaning if you don't love and you don't forgive. Na ndio harambee ya kila wakati. Na haya maneno si ya Mzee Njenga, imetoka kwa Mtakatifu Paulo mwenyewe na Kristo mwenyewe. Anatuambia hivi: kwa hiyo basi vaeni moyo wa huruma, wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu. Vumilianeni na kusameheana iwapo mmoja wenu analo jambo lolote dhidi ya mwenzake. Mnapaswa kusameheana kama Bwana alivyowasamehe ninyi. Zaidi ya hayo yote, zingatieni upendo. Kwani upendo huunganisha kila kitu katika umoja ulio kamili. Nayo imani ya Kristo itawale moyoni mwenu, maana kwa ajili hiyo ninyi mmeitwa katika mwili mmoja. Basi ndugu na dada, katika misa hii takatifu tuombe Mwenyezi Mungu atusaidie katika mchango wetu wa leo, uwe wa kufana na uwe wa kutusaidia sisi na wale watakuja baadaye. Zaburi 127 inatuambia Mungu asipojenga nyumba ni bure jaribu kuijenga. Kwa jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu.
Ndiye Baba yetu Mwenyezi. Na sadiki, Muumba mbingu pia dunia. Na sadiki,
Na sadiki kwa Yesu Kristo.
Na sadiki, na sadiki, na sadiki, Mwana wa pekee wa Mungu. Na sadiki,
Aliyezaliwa kwa Baba.
Na sadiki, amepanda mwili kwa Roho. Na sadiki,
Kazaliwa na Bikira.
Na sadiki, na sadiki, na sadiki, kisha yeye kasulubiwa. Na sadiki, na sadiki, kwa ajili yetu akateswa. Na sadiki, na sadiki, na sadiki, na sadiki, kufufuka katika wafu. Ameketi kuume kwake. Na sadiki,
Tupatia imani yetu na mali yetu yote. Kwa kuomba utupe moyo wa kujenga multipurpose yetu vizuri. Baba wa mbinguni,
Baba Mwenyezi, twakuomba utushushie Roho wako andaa kumpokea mkombozi wetu atakapozaliwa. Na twakuomba.
Baba, ni katika jina la Yesu tukikushukuru kwa kipaji cha uhai. Bwana, ni kipindi cha Majilio kama kuitengeneza njia ya mwanao, atayarishe mioyo yetu, tuwe taa linalozaa moto. Jumuiya na familia moto wake tutakase Kristu katika mioyo yetu.
Baba wa mbinguni, mfalme wa utoja mbele zako, sisi wanawake, mioyo iliyonyenyekea, familia zetu ambazo zinapambana na magumu ya kila ndoa za kuhitaji. Bila wewe tutakutafuta neema ya Baba.
Mungu Baba Mwenyezi ya familia zetu, tunakushukuru. Naombea vijana wetu Baba, oza ili waweze kuzifuata njia maovu yote ya dunia na uwajalie.
Baba wa rehema, tunakurudishia, tumeona wema wako, umetutea kuikamilisha siku hii yetu ya umoja. Tunaiombea nchi yetu ya Kenya, kuomba utupe amani, utupe upendo na ndio tuweze kuendeleza. Tunaombea viongozi wetu, viongozi wa jumuiya zetu, wa mashirika mbalimbali.
Sote mikononi mwa mama yetu Bikira Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Naomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mungu Baba yetu, toa ulicho nacho wewe, pate baraka zake Mungu Baba yetu. Ya ng'ombe Bwana toa, ndugu toa, fedha zako huko, toa ndugu toa, toa ndugu toa, ulicho nacho wewe, upate baraka zake Mungu Baba yetu. Toa ndugu
Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya yote ambayo umetutendea maishani mwetu. Tukubariki jumuiya hizi ambazo zinatuongozea ibada. Zidi kutujalia kila mmoja wetu mahitaji ya mwili na roho. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Anana kameni ukagairwo nako.
Iwe kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi kwa kanisa lako lote takatifu.
Bwana, tunakuomba sala zetu sisi wenyewe zikutulize, na kwa kuwa sala zetu hazitoshi kutupatia mastahili, tujalie shibe ya rehema yako. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe.
Inueni mioyo.
Tunainua kwa Bwana.
Shukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na
Kweli kuna imara popote, Bwana Baba mwema, Mungu mweza wa milele. Yeye alipokuja kwetu alitimiza ahadi ya kale, akatia njia ya wokovu wa milele. Sasa ngoja kwa hamu siku ile atakapokuja mara katika utukufu wake, tupewe mema tunapokea tukikesha katika imani. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, mtakatifu,
mtakatifu Bwana Mungu,
mtakatifu, mtakatifu,
Bwana Mungu wa majeshi, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa utukufu, mbingu na dunia, mbingu na dunia, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako, zimejaa utukufu wako. Hosana, hosana, hosana juu, hosana juu mbinguni. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Barikiwa yeye ajaye kwa jina, barikiwa yeye, barikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, ajaye kwa jina la Bwana. Hosana, hosana, juu, hosana juu mbinguni. Hosana, hosana, hosana juu, hosana juu mbinguni. Hosana juu mbinguni. Hosana juu mbinguni. Hosana juu mbinguni. Hosana juu.
Haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwana weka Roho Mtakatifu na tia uzima utakasa vitu vyote, wala huachi kuwakusanya watu kwako ili tokea majira hata machweo watoe sadaka safi. Basi tunakusihi Bwana, uzibariki dhabihu hizi na kutolea uzipende zigeuke kuwa mwili wa damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo aliye kwa Mungu kuadhimisha mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa yeye mwenyewe alitoa akakushukuru, akutukuza, akamega akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mule wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akashukuru, akutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itamwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wote kwa maondoleo. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tutangaze fumbo la imani.
Yesu Kristo alikufa, Yesu Kristo alikufa, Yesu Kristo alifufuka, Yesu Kristo atakuja kwetu tena. Yesu Kristo atakuja kwetu tena.
Kwa hiyo ee Bwana, tunapokumbuka mateso ya huyo mwanao na kula Kwake mbinguni. Napongojea na kuja kwake mara ya pili, tunatoa shukrani sadaka na utakatifu. Tunaomba uiangalie na kukubali sadaka ni sadaka takatifu nayo. Tujalie sisi tunalishwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho wake Mtakatifu ili tuwe mwili mmoja na roho moja katika
Yeye atufanye tuwe sadaka ya milele ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako Bikira Maria mama wa Mungu na mitume na mashahidi wako wenye heri na watakatifu wote ambao daima ombea kwako. Tunakuomba e Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ilete amani na wokovu kote. Ulimarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba wetu Mtakatifu Benedikto wa 16, askofu wetu John Kardinali Njue na Askofu John tuliye naye hapa na maaskofu wote pamoja na taifa lako lote. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. E Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema. Tunatumaini kujawa na utukufu katika ufalme wako. Utujalie hayo kwa jina la Kristo Bwana wetu aliye asili ya mema yote.
Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Na sasa tusali kwa imani ile tufundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu